Wafadhili kuchangisha fedha kuisaidia Sudan unafanyika kupitia mtandao kutoka mji wa Berlin, Ujerumani hii leo, ambapo wajumbe kutoka karibu mataifa 40 wanahudhuria. Mkutano huo unaodhaminiwa na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, Ujerumani na Sudan unatarajiwa kukusanya fedha ili kuweza kumsaidia Waziri Mkuu Abdallah Hamdok kukabiliana na ughali wa maisha uliopindukia 100%, upungufu wa bidhaa muhimu kama mafuta, dawa na mkate, pamoja na mpango wake wa kunusuru uchumi wa nchi kufuatia miaka mingi ya vikwazo. Msaada huo unahitajika kwa dharura pia ili kusaidia serikali ya mpito kati ya raia na wanajeshi iliyoundwa baada ya kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir kuweza kulipa madeni ya nchi za kigeni. Karibu Warohingya 100 kutoka Myanmar wakiwemo watoto 30 wameokolewa kutoka boti ya mbao nje ya pwani ya kisiwa cha Sumatra nchini Indonesia. Kulingana na mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini wa Indonesia, Muhammad Nasir, boti ambalo wakimbizi hao walikuwa na safiria ilivunjika na walikuwa naelea kwenye mbao walipookolewa na wavuvi. Nasir anasema watu hao hawakuwa na maji au chakula kwa siku kadhaa. Malaysia na Indonesia ni nchi mbili ambazo hivi sasa Waislamu wa Kirohingya wanakimbilia kutoka mapigano huko Myanmar, ambako maelfu hukimbia kupitia wafanyabiashara magendo kila mwaka. Kiongozi wa maandamano katika mji wa kusini wa Tunisia wa Tataouine, Tarek Haddad, anasema hawatasitisha maandamano na malalamiko yao hadi pale serikali inatekeleza matakwa yao ya kuwapatia ajira maelfu ya vijana katika wilaya hiyo. Haddad aliyekuwa anashikiliwa kwa siku 4 na maafisa wa usalama aliachiliwa huru jana jioni na kuzungumza na waandishi wa habari hii leo baada ya kupokelewa kwa shangwe na wafuasi wake wanaotaka serikali kutekeleza makubaliano ya mwaka 2017 ya kuwapatia ajira vijana katika sekta ya mafuta na gesi katika jimbo lao. Kwa wiki kadhaa sasa, waandamanaji wamefunga njia zote ili kuzuia malori kuelekea kwenye kituo kikubwa cha kuchukua mafuta cha El Kamur, kituo muhimu kwa ajili ya biashara ndogo ya mafuta ya Tunisia. Na majaribio ya kwanza ya chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa binadamu yameanza huko Afrika Kusini kwa ushirikiano kati ya chuo kikuu cha Uingereza cha Oxford na chuo kikuu cha Witwatersrand cha Afrika Kusini. Majaribio hayo ya kwanza barani Afrika yatawahusisha watu 2,000 waliojitolea kushiriki, baadhi wakiwa wanaishi na virusi vya HIV. Watu hao watafuatiliwa kwa muda wa mwaka mmoja ili kuchunguza jinsi chanjo hiyo inavyoweza kuwalinda kutokana na kuambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Afrika Kusini ndio nchi ya Afrika yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa na ugonjwa huo, ambako hadi hivi sasa kuna watu 100,000 walioambukizwa na 2,000 wamefariki.